Tufungue sauti fa na va. Kwa hivyo sauti hizi fa na va ni sauti ambazo zinatatanisha. Kuna wanafunzi ambao hawawezi wakatofautisha sauti hizi. Kwa hivyo kwanza nataka tuzisome zile ziko pale zimeorodheshwa. Kwa hivyo tuko ukurasa 166. Hapo. Haya, soma. Fua, vua, fuja, vunja, futa, vuta, fumba, vunda, fumba, vuka, fumba, vumba, fumba, vumba, fumbua, vumbua, fumbo, vumbo, fu, vu, fuma, vuma, fa, va. Tusomee Mishi. Utusomee Mishi.
Fua, vua, fuja, vunja, futa, vuta.
Elizabeth.
Funda, vunda, fuka, vuka, funga, vunga, fumba, vumba, fumbua, vumbua.
Muo.
Fumbo, vumbo, fu, vu, fuma, vuma, fa, va, fa, va.
An.
Fua, vua, fuja, vuja, futa, vuta, funda, vunda, fuka, vuka.
Haya, tufike pale. Uliandika maana ya maneno yale? Tuanze hapa kwa Muo, tuanze na fua, tuambie maana ya fua, kwa sababu wanakuletea maneno haya tatanishi kwenye mtihani, wanakuambia uandike maana yake.
Fua, ondoa mavumbi kwenye nazi kwa kutumia kifuo cha mti au kitabu.
Hiyo ni fua ama ni vua?
Fua.
Vua, ondoa mwilini kitu kilichovaliwa.
Fumba, kutanisha pamoja vitu au sehemu.
Vumba, harufu ya samaki baada ya kutolewa kwenye maji.
Funja.
Vunja, tumia vibaya mali au pesa.
Funja ama vunja?
Vunja.
Vunja. Kwa nini soma funja?
Vunja, pita au pitisha kitu kupitia mahali penye upenyo, ufa au
Kwa hiyo unazungumzia gani, ya kwanza ama ya pili?
ya pili.
Nataka ile ya kwanza, funja.
Vunja, tumia vibaya mali au pesa. Vunja.
Hebu soma hizo zingine, soma maneno haya yote, soma. Futa, fua.
Vunja.
Soma fua, vua, fuja, vuja hivyo soma.
Vua, fua, vunja, vunja, futa, vuta.
Unajua una tofauti kabisa, ndio maana una sema tena fumba, vumba, soma.
Vua, vua, vunja, vunja, futa, vuta, funda, vunda.
Sema fa, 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 fa. Sema fa, sina kwambia sema fa.
Fa, fa.
Fa. Fanani.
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 Vumilia.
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 Sasa soma tena.
Vua, vua, fua, vunja.
Utakuja sasa mwenyewe, sasa tusome tukiwa karibu pamoja sasa. Haya, kwa hivyo soma ile fuja ya kwanza maana.
Vunja, tumia vibaya mali au pesa.
Vunja, pika kwa kisu.
Hukufanya? Hukufanya?
Nilifanya. Vuka, kufaulu kutoka pande moja hadi lingine, kupanua bora.
Ukisoma Rebeka.
Funda. Tabwa vitu vikavu mpaka viwe laini kama unga.
Vunda, kuwa katika hali ya kuchachuka hadi kufikia kiasi cha kutoa uchungu. Fuka, kutoa moshi.
Vuka, kufaulu kutoka upande mmoja wa kitu au jambo na kwenda upande mwingine aghalabu ulio mbali zaidi.
Funga. Shikisha au zuia ili kisimini kisitoke au kisiende.
Uko darasani unaonyeshwa kwa nini? Hujafanya? Na kwa nini unaonyeshwa? Hao ndio watu wale waliandika mambo yao kwenye insha.
Funga, tatizo kubwa kitambaa juu ya kitu kingine.
Fumba, kukata pamoja sehemu za kitu kilichokuwa kimeachwa.
Nani kati yenu hajafanya? Nyinyi wawili, kwa sababu mnasoma kitabu kimoja. Asimame yule hajafanya. Eh? Na kwa nini unasoma kwenye kitabu chake? Nionyeshe kitabu chako mahali umefanya. Na chako kiko wapi? Mbona unasoma, mbona ni yeye hajafanya? Nenda kwenye maktaba ukafanye. Na mbona unasoma kitabu chake?
Vumba, shombo. Vumbua.
Fumbua ama vumbua?
Fumbua, eleza siri au habari zilizo ngumu kufahamika. Vumbua, anzisha kitu kwa mara ya kwanza kabla ya mtu mwingine yeyote. Fumbo, kitu kilichofichwa ili kisijulikane kwa urahisi.
Fumbo. Kidoke cha unga ambacho hakikuharibika. Vu. Tunda dogo jeusi linaloliwa lenye umbo kama za ua.
Vu, bila kutarajia.
Fumo. Ona mtu kwa ghafla akifanya jambo fulani. Vuma. Toa sauti nzito.
Vaa, saidia.
Funika mwili kwa nguo.
Vaa.
Tushamaliza. Anza kusahisha sentensi. Sentensi ya kwanza tumeambiwa pale kwenye zoezi matumizi katika sentensi. Tusome hizo sentensi kwanza. Nguo
Nguo aliyovaa imefaa siku hiyo.
amefuma.
Amefuma sweta kwa mtindo unaovuma siku hizi.
Mwanafunzi
Mwanafunzi alizivua nguo kabla ya kuzifua.
alifuta.
Alifuta ubao kabla ya kuvuta pazia.
Mwanasayansi.
Mwanasayansi alivumbua mbinu mpya ya kufumbua tatizo hilo.
Haya, kwa hivyo sahisha sentensi, tuanze hapo. Mvuvi.
Mvuvi alivua samaki kutoka ziwani. Mvuvi alivua samaki kutoka ziwani.
Vaa zote. Mvuvi alivua samaki kutoka ziwani. Paa.
Paa la nyumba hii linavuja kunaponyesha. Paa la nyumba hii linavuja kunaponyesha.
Unaondoa ile na katika ja, unatoa ile na, linavunja. Hakupaswi kuwa na na.
Futa ngozi kabla haijafunda. Vuta ngozi kabla haijafunda.
Wewe ngoja. Vuta ngozi kabla haijavunda. Fa.
Vaa nguo hii baada ya kazi. Vaa nguo hii baada ya kazi.
Vizuri. Vaa. Mlima.
Mlima unavuka moshi. Mlima unafuka.
Vizuri sana. Twende kwa vitanzandimi. Tuanze kusoma hizo sentensi haraka haraka. Alituhadithia
Alituhadithia visa virefu vya maafisa wa vikosi vya fanya fujo uone.
vile ambavyo
Vile ambavyo unavyofanya urafiki wa kuvunjiana heshima na kueneza uvumi ndivyo uvunjiwavyo heshima na si vyema.
amefua,
Amefua vito vya thamani na kufumbua mafumbo mafupi yenye mafunzo kisha akavua samaki mwenye mafuta na kumvuta.
kufumba si kufumba,
Kufumba si kufumba wala kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufuma si kuvuma.
kufumbua, kufumbua. Tuanze hapa, tuanze hapo. Alituhadithia.
Alituhadithia visa virefu vya maafisa wa vikosi vya fanya.
Unasoma pole pole sana, anza tena. Alituhadithia
Alituhadithia visa virefu vya maafisa wa vikosi vya fanya fujo uone.
vile ambavyo,
Vile ambavyo uonavyo urafiki wa kuvunjiana heshima na kueneza uvumi ndivyo unavyowaya heshima si vyema.
rudia, vile ambavyo,
Vile ambavyo ufanyavyo urafiki na kuvunjiana heshima na kueneza uvumi ndivyo uvunjiwavyo heshima na si vyema.
vile ambavyo ufanyavyo urafiki wa kuvunjiana heshima na kueneza uvumi ndivyo uvunjiwavyo heshima na si vyema. Wewe amefua,
Amefua vito vya thamani.
anza tena. Amefua vitu vya thamani na kufumbua mafumbo mafupi.
Amefua vito vya thamani na kufumbua mafumbo mafupi yenye mafunzo kisha akavua samaki mwenye mafuta na kumvuta.
Kufumbua na kufumba. Kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufuma si kuvuma.
Kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufumua si kuvumba.
Kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufuma si kuvuma.
Kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufuma si kuvuma.
Alituhadithia visa virefu.
Alituhadithia visa virefu vya maafisa wa vikosi vya Fanya fujo uone.
Rudia tena. Alituhadithia visa virefu vya maafisa wa vikosi vya fanya fujo uone.
Alituhadithia visa virefu vya maafisa wa vikosi vya Fanya fujo uone.
Vile ambavyo Elizabeth.
Vile ambavyo ufanyavyo urafiki wa kuvunjiana heshima na kueneza uvumi ndivyo uvunjiwavyo heshima na si vyema.
Haya, tuendelee. Amefua.
Amefua vito vya thamani na kufumbua mafumbo mafupi yenye mafunzo kisha akavua samaki mwenye mafuta na kumvuta.
Kufumba si kufumbua na kuvumbua si kufumbua ni kufuma si kufuma.
Kuvumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na
Anza tena. Kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufuma si kuvuma.
Kufumbua si kufumba wala kuvumbua si kufumbua na kufuma si kuvuma.
Kwa hivyo tufike pale kwenye vitanzandimi vinakusaidia tu kutamka maneno. Tuingie kwa visasili. Na katika visasili ulisoma ile hadithi. Ulisoma hadithi na ukafanya zoezi hadithi hii inafunza nini? Na ukautaja wahusika. Anza kuandika, uandike, umeandika maelezo yale ya visasili. Lakini soma ile hadithi sasa ufanye maswali hayo mawili.